Na mimi ninaomba nikiri kila ambacho nimekiona na ni lazima nikishuhudie. Nimeona wale watu ambao walikuwa wamechokana, wanawaza kuachana, na nidhubutu kusema wengine wamewaza hata kuuana kabisa, mwingine amelaani mpaka na hizo ndoa na kadhalika. Baada ya ushauri, baada ya maombezi, baada ya mafundisho, yaani wametamaniana, wamependana mpaka kila mmoja anasema namshukuru Mungu katika hili. Nasema kwa mambo ambayo ninawajua kwa majina na mazingira walimo, na ni wengi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo na kwa unyenyekevu mkubwa. Nataka niseme nini? Nataka niseme hivi. Mwenzi ni zawadi. Mwenzi ni zawadi. Kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Unapewa na nani? Na Mungu mwenyewe. Na kwa ajili hii lazima kuwepo na utaratibu wa jinsi ya kumpata ili tuweze kumpokea kwa shauku, tuweze kumpokea tena kwa shukurani, tena kwa kiwango cha juu sana. Hata hivyo niseme hivi, baada ya kuoana watu wasifikiri kipindi cha uchumba kimeisha. Unanisikia ninachosema? Umefunga ndoa, umefunga harusi, mmeoana, mmeanza honeymoon au vinginevyo vyote vile. Nakwambia hivi, kipindi cha kuchumbiana hakijaisha. Kuchumbiana ni nini? Kipindi cha kujenga shauku, ni kipindi cha kuchunguzana, ni kipindi cha kumfahamu mwenzako. Sasa ukinisikiliza vizuri, kama mwenzako ni zawadi, hii zawadi lazima uchunguze vizuri. Kipindi cha uchumba kwa watu wengi, hata kama kikichukua miaka 10, huwezi kumjua mwenzako vizuri, kwa sababu kila unapomuona kuna vitu vingi sana ambavyo vinafichika, huvioni. Hata kama ungeambiwa, hatakwambia vyote. Hata kama yeye mwenyewe anakaa mbele yako, kwanza anataka kutabasamu tu, kukuonyesha mambo mazuri tu. Akishajua leo atakutana na wewe, atajitengeneza sana, atavaa vizuri, ataongea lugha fulani, naona hiyo, atachunga sana madhaifu yake mengi usifahamu, ufahamu mazuri, ingawa pia hayawezi kujificha yote. Nisikilize mpendo, kipindi hicho mkishaoana mnaanza upya kuchumbiana. Ndani ameshakuwa mke, umeshapewa ni wa kwako. Tena ni Mungu amekuambia huyu ni wa kwako, nimekupa. Unasikia hiyo? Umeshajua kabisa kwamba umemjua Mungu, amani ya Kristo imeamua. Na baada ya amani ya Kristo kuamua, mema yamekuja, ndo maana yake umempata. Sasa ndo unaanza kuchumbiana. Kuchumbiana maana yake nini? Anza upya kumchunguza, usifikiri kwamba umemaliza. Nikueleze vizuri. Wakati ambapo ulikuwa kwenye kipindi cha uchumba, hakijalishi kimechukua muda gani, yako mambo ambayo hukuyajua, uliona machache sana. Si ajabu hukujua kwamba anakasirikaga, hukujua kwamba anajua kununa, hukujua kwamba ana kovu mgongoni, hukujua kwamba huyu mtu kumbe kuna mahali anafikaga anasema sitaki, ama mahali anasema nataka. Kumbe hukujua kuna mahali ambapo anapenda chakula fulani tu, hapendi kingine, hujajua hilo. Kumbe anapenda aina fulani tu ya mavazi, mengine hayapendi. Naona hiyo? Hapendi. Aha. Alikuwa anatuambia baba mmoja kwenye semina za hivi karibuni. Akasema, jamani, mimi kuna kitu mke wangu anafanya mimi sikipendi. Kuna namna anavyotengeneza hizo nywele mimi sitaki, na nimemwambia hataki kusikia. Ah, kumbe ulipokuwa kwenye ule uchumba kuna namna ulikuwa unakali nywele, unatengeneza nywele. Sasa una uhuru tena wa kwenda kutengeneza unavyotaka, lazima kwanza uulize asubuhi, leo naenda saluni kukali nywele, nilikuwa naomba uniambie mtindo. Kumbe na wewe na ndevu zako, na wewe mume unasema kumbe na mke wako ana mamlaka ya kusema, mume wangu, jinsi unavyoshave hizi ndevu mimi ningependa utengeneze kwa staili hii, ndio nafurahia. Kwa nini? Mwili ni mali yake. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 4. Ah, kumbe kuna utaratibu fulani ulizoea kumiliki pesa, sasa sio zako, ni zenu. Ah, kumbe kuna aina za nguo ulipenda kuvaa, nyingine anavutwa nazo sasa, nyingine hazipendi. Sio kama unanielewa. Ulikuwa unazoea kulala saa hizi, saa fulani, kumbe kwake sasa kuna kubadilisha na saa. Kumbe wewe ulipenda sana kutembea, yeye anapenda kukaa nyumbani. Kumbe wewe unapenda sana kukaa nyumbani, anapenda kutembea. Kumbe yeye ni msemaji sana, wewe ni mkimya, wewe ni mkimya, yeye ni msemaji. Kumbe kuna kuchumbiana, sisi tuchunguzane, tufahamiane, tuzoeane. Na katika hayo yako ambayo ni lazima niyaige ili ndoa iendelee. Kwa hiyo nikupe mfano mmoja. Hapo mfano utakusaidia. Kuna kipindi fulani nilipooa, mke wangu alipenda sana chakula fulani. Mimi nilikuwa sikipendi. Mimi nilikuwa napenda sana aina fulani ya chakula, yeye alikuwa akipendi. Naona hiyo. Mimi kuna chakula fulani nakipenda sana, kumbe mke wangu hakipendi. Na yeye ana chakula fulani akipenda sana, kumbe mimi sikipendi. Tukashtukia baada ya muda. So wala haikuleta mashindano wala kitu chochote. Baada ya muda nimekuja kukipenda sana kile chakula anachokipenda ambacho nilikuwa zamani sikipendi, na yeye akakuta amekipenda sana kile ninachokipenda. Kwa nini? Kwa sababu hatukuanza na chakula, tulianza na upendo wa ndani. Kwa sababu nimempenda naye amenipenda, anapenda na madhaifu yangu na mimi napenda na madhaifu yako. Tunakuta madhaifu mengine ambayo sio dhambi tunayafanya kuwa sehemu ya maisha ili kumpendezesha, tukakuta sehemu yameshakuwa maisha. Kama uelewi somo hapo, elewa darasa. Kama uelewi somo hapo, elewa darasa. Usipoelewa darasa, elewa hata mwalimu. Nataka nikwambie, ndoa ni kuchumbiana. Ni kuchumbiana. Alafu uchumba wa ndani ya ndoa unaisha lini? Mwingine atasema, hey, kweli mchungaji, tutachumbiana zile siku za kwanza miaka 5 sijui miaka mingapi. Hakuna hiyo. Huu uchumba utaendelea mpaka kufa, hata kama mna miaka 80, 90. Kwa nini? Mwanadamu anabadilika sana kila wakati. Angalia yule mke uliokuwa naye jana sio wa leo, wa juzi huyo anabadilika. Mwanadamu anabadilishwa na vitu gani? Mwanadamu akikaa na mazingira tofauti tu yanabadilisha, yawe mazuri yawe mabaya. Akipata elimu au ujinga unabadilisha. Itikadi nzuri au mbaya inabadilisha. Watu wazuri au wabaya wanabadilisha. Unaona hiyo? Akipata kipato au akakosa kipato anabadilika. Kila wakati anabadilika sura, anabadilisha umbile, anabadilika tabia, anabadilika vitu vingi tu. Ndio sababu hata sura inabadilika. Ukichukua picha ya miaka 20 iliyopita, 30, 40, sio huyo sasa. Anabadilika vitu vingi tu. Kwa hiyo ni vizuri niendelee kusema ala, kumbe anabadilikaga, anajua kusema hapana. Hala, kumbe kile chakula alichokipenda zamani sasa hapendi tena. Kumbe ile kitu alichopenda, ehe, anabadilika na wewe unabadilika. Nataka niongeze kitu hapa. Ulizoea kuamua mwenyewe kutoka kwenda safari bila kuaga. Kumbe sasa hivi lazima mkae mjadiliane. Unajua mwenzangu, nitakwenda safari, nitakwenda hivi. Sio kama unavyozoea zamani kutoka na kwenda tu. Kumbe sasa sio hivyo. Ulizoea nyumbani kwenu kupeleka pesa au kwenda kwenu unavyotaka na kuzungumza na wazazi wako. Nataka nikwambie sasa hivi huna mamlaka tena. Kwenda kwenu peke yako, kuzungumza na wazazi wa kwenu peke yako katika masuala ambayo ni nyeti, huo nauita umbea. Maana yake ni nini? Swala lolote linalohusu kwa wakwe zangu ni langu na mke wangu, linalohusu kwa wazazi wangu ni langu na mke wangu. Kumbe yote wale hawa kwangu ni wazazi wake na wakwake ni wazazi wangu. Kwa hiyo kumbe hapa sina uhuru ule niliokuwa nao zamani. Maana yake huyu ni mwenzangu ndiye anashika namba ya pili baada ya Mungu. Mungu wa kwanza alafu yeye, wazazi baadaye. Tena watoto wanaingia hapo katikati kabla hata na wazazi. Hata kama sio tamu meza tu hivyo hivyo. Ujue kwamba hiyo ndio ndoa, ndio maana mwenzi anakuwa zawadi, kuchumbiana. Nataka uelewe kabisa hayo. Kabisa kwamba mwenzi ambaye ni zawadi bado kuna nafasi kubwa ya kuchunguzana, uweze kuelewa mambo gani mazuri anataka, mambo gani hataki, ili kujenga kuzoeana, tena kuzoeana kuzuri. Inawezekana vikachukua muda na unaenda mpaka kifo. Na kuna msemo mwingine tunasema hivi, hii ndoa ni taasisi ya ajabu sana, tofauti na taasisi nyingine nyingi zilizoko duniani. Kwa vipi? Kwa vipi? Kwa namna hii. Kwa namna hii. Naomba unisikilize kwa makini. Kwa namna hii. Taasisi nyingine unasoma kwa muda uliopangwa, miaka 2, 3, 4. Wako unasoma mpaka miaka 7. Unamaliza, unaambiwa sasa umemaliza. Unaambiwa tarehe fulani ni ya mahafali. Na tarehe hiyo tunakukabidhi cheti. Una siku ya kwenda kuanza kazi. Na utaanza kazi tena, hata kama umesoma sana unaanza kazi unahitaji tena uzoefu na kadhalika. Taasisi ya ndoa ni tofauti na nyingine.
katika eneo fulani. Tofauti sana. Tofauti sana. Unaanza ndoa leo, unakabidhiwa cheti leo. Cheti hicho ni cha serikali, ni cha kanisa, kinaonyesha kwamba una kibali cha Mungu, una kibali cha serikali, una kibali cha kanisa, una kibali cha wazazi, sasa kwamba huyo ni mwenzako. Kwa hiyo unaanza kutumikia cheti. Kwa hiyo ukianza kusoma ndo unaanza kutumikia cheti. Mwisho wa hiki cheti ni lini? Kifo. Mwisho wa hiki cheti ni lini? Kifo. Nataka niseme haya mambo ni lazima tuyaangalie tena kwa utaratibu wa juu sana. Ukisikia kitu kinachoitwa kwamba mke na mume wanafanana, kumbuka nazungumzia habari ya mwenzi kama zawadi. Mume na mke wanafanana. Ukishasikia mume na mke wanafanana, naomba uelewe ya kwamba kufanana ni process, ni hatua. Mwanzo 2:18 anasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana na wewe. Haimaanishi ya kwamba ulipopewa ameshafanana. Hata hivyo kuna vyanzo ambavyo huyo mtu ameshafanana hata kama hajatungishwa mimba na wewe. Hata joto la mwili, hata joto la mwili, hata mvuto wa sura, hata mvuto wa umbile, hata mvuto wa uso. Unaona hiyo? Kila kitu. Maanake Mungu anakuumbia vitu ambavyo vitavutwa na wewe kwenye mwili wake, maisha yake na maneno na nini na kila kitu. Ni process. Viko kuna mfanano au vitu vingine au maeneo mengine au mazingira mengine ambayo yataendelezwa kufanana ndani ya ndoa. Mnaendelea kujenga kufanana. Sasa wengine wanagombana kwa sababu hawajui kwamba ulipomkuta mwenzako ana tofauti usioipenda na yeye ana hivi, ndio sababu ameletwa kwako wewe, ndiye saizi yake, umchonge ili mfanane, lakini umchonge kwa kutumia uwezo wa kimungu, sio wewe kwa akili zako. Na ndio sababu mtavumiliana, mtabebana. Tena naomba nikwambie neno gumu lakini jepesi, na ndio ukweli wenyewe. Huyo sio malaika, wewe sio malaika, ingawa ni zawadi. Mnavumiliana, mnabebana mpaka kufa. Na watu wakiwatazama nje wanavutwa sana na ndoa yenu, wanasema isiye ndoa ya fulani. Hawajui kwamba huko ndani kuna jinsi mnabebana, huko ndani kwa jinsi mnavumiliana. Mimi kama mtu Mungu alinipa neema ya masomo haya ya ndoa, naposikia mtu anasema kwamba mimi tangu tumeoana na huyu hatujagombana, hata mimi naweza nikasema hawajagombana, ingawa walishatofautiana. Kuna mahali siku moja jambo fulani alikumfurahisha na yeye hakumfurahisha, hiyo ni ukweli, la sivyo basi ameoa malaika. Nataka niseme hivi, tuache uongo. Ni kweli kuna tofauti zilizopo ambazo tofauti hizo lazima tubebane, tuvumiliane. Na ningeweza kuzigawa hizo tofauti makundi matatu. Kundi la kwanza, sizungumzii kugombana na magomvi, hayo lazima yafutwe na kuondolewa haraka yakitokea, na yanaweza pia yakatokea lakini yasipewe nafasi. Nazungumzia tofauti. Tofauti ni ile nini? Mimi nataka kula wali, wewe unataka kula ugali. Wewe unataka tujenge nyumba, nataka kununua gari. Wewe unataka kutenda kutembea, mimi nataka kukaa nyumbani. Hizo zinaitwa tofauti. Sasa tofauti nyingine tunabebana na kuvumiliana. Ziko tofauti ambazo ni vizuri uziache mara moja, maana zinawezekana kuziacha mwenzako hazitaki. Na si kama mwenzako hazitaki tu, hazileti tija. Zinaiweka ndoa mahali pabaya. Kwa hiyo ziache mara moja. Hiyo kundi la kwanza. Eneo la pili, tofauti nyingine unajaliwa kuziacha taratibu na mwenzako anaziacha taratibu, anarekebisha. Maana ilishakuwa tabia, alishazoea kukaa peke yake, alishazoea kupanga pesa peke yake, alishazoea kutikisa kichwa akiulizwa swali. Alishazoea kucheka kicheko cha watu wengine, hajui sasa kwamba kuna kicheko cha ndoa, kuna tabasamu la ndoa. Nisikilize. Hakuzoea kuvua nguo, kukaa uchi, hakuzoea kuoga na mwenzake, hakuzoea kwamba anatakiwa afanye nini kwa mwenzake. Sasa anaanza, iko mabadiliko mengine ya haraka.
Unazoea kukaa mahali huongei, lakini sasa uko na mwenzako, kumbe sasa utaongea, na jinsi ya kuongea ujue kwamba unaongea na nani. Kuna tofauti nyingine ambazo zina muda zibadilike kwa sababu zilishazoeleka, na kwa ajili hiyo kubali unaporekebishwa na we mrekebishe mwenzako kwa akili. Mfano unaona unasema alishazoea kutikisa kichwa anapokujibu, mwambie sasa unijibu kwa mdomo. Alishazoea kusema ndio, hapana, sitaki. Sio hivyo. Ulishazoea kusema lete, sitaki. Kumbe sasa unasema alikuwa nakuomba tafadhali, unaonaje? Kumbe hizo tunasema sasa kumbe kumbuka ya kwanza nilisema nini? Kuna za kuacha mara moja, maana zinawezekana. Tabia za kuacha mara moja hizo hazihitaji mjadala, hasa dhambi, uovu fulani, tabia fulani chafu ni mara moja. Kuna tabia nyingine unaacha taratibu, lazima Mungu akusaidie na mwenzako akurekebishe taratibu, baada ya muda unakuta imeisha. Nisikilize vizuri kabisa, unakuta imeisha kabisa. Kuna vitu vingine ulizoea sio dhambi, lakini ulivyovizoea havileti tija kwa mwenzako. Nilikuwa naelezwa na ndoa fulani, baba mmoja akasema, mimi kitu kilichokuwa kinaniudhi sana kwa mke wangu, tukiongea alikuwa ananiambia umenielewa? Umenielewa? Sasa kwa katika hali ya kawaida mimi ningesema sioni tatizo la mtu kumwambia mwenzake unanielewa. Kumbe huyo baba hapendi hilo neno, mke wake anamwambia umenielewa? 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 Anyway, kwa jinsi walivyofahamiana, huenda katika mazingira anayozungumzia au namna anavyozungumzia kwa mwenzake ni kikwazo, labda atakuwa mtu abadilishe hilo neno aseme neno jingine au kwa namna nyingine. Naona hiyo kitu. Sikiliza vizuri. Kuna tabia ambazo zinaachwa mara moja, kuna tabia ambazo zina process taratibu, baada ya muda zimeyeyuka. Namba 3, ziko nyingine mpaka kufa, mpaka unaingia kaburini. Ni mwanadamu huyu, sio malaika. Ni mwanadamu huyu, sio malaika. Hata bado atakuwa na madhaifu mengine ambayo ama yanajizalisha ama yapo, lakini neema ya Mungu inafunika. Maana hakuna mwanadamu aliyepiwa, ni neema ya Mungu inatufunika. Lakini ninachotaka kusema, tusi-entertain udhaifu wa aina yoyote pale ambapo udhaifu unaweza ukaondoka, uondoke. Na hii ndio sababu anaitwa mwenzi, tunabebana, tunavumiliana. Na kwa ajili hii ile mwenzako ulipewa kama zawadi asikwazike na aweze kufurahia ndoa, tukubali mabadiliko. Naona hiyo ni vizuri tukaelewa haya mambo. Ni vizuri kabisa tukaelewa haya mambo. Nimegundua kitu cha ajabu sana kwa ndoa nyingine nyingi. Kabisa. Ni kama nilivyosema, kuvumiliana, kubebana. Leo huyo ana furaha sana, lakini mwenzake hana raha au raha kidogo. Leo huyu anataka kwenda shamba, huyu anataka wakatembee, huyu anataka kulala, huyu ndo anataka kuona TV, sijui anataka acheze na simu. Haya, huyu anapenda kucheza na paka, anapenda kucheza na mbwa, anapenda kucheza na sungura. Kwa mwenzake vitu hivyo havipendi kabisa. Kuna mwingine akisikia tu paka anasema nyau au mbwa, ondoa ondoa hapa haraka, hapendi. Hapendi. Lakini umemwoa ndio mwenzako huyo. Hey, anaona kitu kidogo tu kama mjusi kwa mwenzako, hey, tena anakimbia. Ni mjusi tu amemwona hapo. Kwa mwingine haoni shida. Hivyo ndivyo watu walivyo, na Mungu anatupa neema. Kwa lugha nyingine, Mungu ananipa mke niliye naye, niendelee kuchumbiana naye, nimrekebishe mpaka kufa, naye anirekebishe, turekebishane. Yako ambayo yanaondoka mara moja, yako ambayo mengine yanaondoka taratibu, lakini nisi entertain niseme kwamba kwa sababu yanaondoka taratibu, na yako madhaifu mengine huenda tutabebana na neema ya Mungu itatufunika mpaka mwisho. Kwa hiyo kumbe kuna kufanana kiroho, kimwili, kiakili. Kwa hiyo hivi vitu ni mwendelezo. Kumbe ukiona vyaelea vyaundwa. Na ningeongeza msemo mwingine, kumbe ukimwona kobe juu ya ukuta hawezi kupanda pale amepandishwa. Ukiona kobe juu ya ukuta hakupanda pale kapandishwa. Kumbe ukiona ndoa watu wanatembea vizuri mpaka wengine wanaitamani, wanaionea wivu. I say imeundwa, wamebebana, wako vizuri. Waelewa hilo kitu kabisa. Elewa kitu kabisa. Nilikuwa nazungumzia jinsi ya kuchongana na mwenzi wako wakati wa uchumba.
Namna ya kuchongana na mwenzako wakati wa uchumba. Na katika swala hili ieleweke kabisa, ieleweke kabisa ya kwamba wale wawili wanaitwa mume na mke, wanaitwa zawadi, ni mwili mmoja, ni nyama kwa nyama, ni mfupa kwa mfupa. Lakini kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha hatua hizo zinafikiwa. Na ndio sababu tunasema na tunasema tena, tuepuke vitu ambavyo vinatuondolea akili na ufahamu, ambavyo vinafanya akili zetu zishindwe kufikia malengo hayo. Hayo nitayazungumza sana katika kipindi cha 270, lakini naomba niseme moja ya vitu vinavyotuzuia turekebishane tuweze kukaa na mwenzi ambaye tumepewa na Mungu. Biblia inasema mojawapo ni swala la uzinzi ambalo katika Mithali 6:32 na 33 unaondoa akili. Hosea 4:11 inaondoa ufahamu. Uzinzi unaondoa ufahamu. Na nisikie hiyo. Zaburi ya 94 naye inaeleza hivyo hivyo, katika maana ya kwamba watu wengi wanaingia kwenye ndoa hawajachunguzana ya kutosha, hawajafahamiana, si kwa sababu nyingine. Kipindi kile ambacho Mungu aliweka cha kuchunguzana ili sasa waweze kujua kama wanaweza kukaa pamoja, hawakuweza kutumia akili zao kuchunguzana, kwa sababu kitu cha kwanza waliondoa hizo akili wakaziweka store au wakazitupa porini. Na baada ya kuzitupa porini, eti sasa ndo wanakaa anasema namchunguza mwanamke kama anaweza kukaa naye. Tunasikana mwanamume mwingine anasema kabisa sifunge ndoa na huyu mwanamke bwana, lakini wako pamoja wanazaa. Naona hiyo katika Zaburi ya 94, namalizia na hili Zaburi ya 94 mstari wa 8 anasema, enyi wajinga miongoni mwa watu, fikirini enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili? Oh, kumbe akili zimeondoka, zile ambazo katika tutasoma kwenye kipindi kinachokuja 270, jinsi ambavyo watu kwa uzinzi wanaondoa ufahamu, wanaondoa akili, wanaweka pembeni, alafu sasa wanachunguzana. Unachunguza nini? Tutakomea hapo kwa leo, lakini nataka kabisa nikwambie ya kwamba tunazungumza habari ya mwenzi kuwa zawadi toka kwa Mungu mwenyewe, lakini zawadi hiyo kuna process na hatua ambazo na wewe utakiwa upitie. Lazima mwanze wakati wa uchumba na uombe Mungu sawasawa akupe. Na pale mwanzoni nilisema kabisa ya kwamba hakuna cha kusema kwamba nitajuaje. Tukasema Ayubu 22:21, mjue Mungu utapata amani na mema yatakuja. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwamba Roho Mtakatifu uliyetupa ukasema ni mwalimu, anatufundisha kila kitu. Kwa niaba yangu na msikilizaji anayenisikiliza, tunatubu pale ambapo tulitumia akili tukakuacha pembeni, tukafuata mapenzi na akili zetu. Natubu sana. Lakini pale ambapo tuliingiza jambo lolote ambalo halikupa utukufu katika maisha yetu, hasa katika ndoa zetu, kiwe kipindi cha ndani ya ndoa, kabla ya ndoa, na naomba toba kwa ajili ya yangu na huyu msikilizaji. Tutengeneze, tuwe tayari, turudishe gari barabarani. Ndoa hii nayozungumza nayo, inawezekana gari lake ndoa hii imekwenda korongoni, Mungu unaweza kuirekebisha ukaileta. Na hii ambayo ni nzuri, iendelee kumshukuru Mungu kwamba sio kwa uwezo wao hapo walipofika ni wewe. Tena kwamba mwenzi ni zawadi, sio kama watu wanavyoishi tu na kudharauliana na kila mtu kuona kwamba nilitoka wapi na huyu, na kwamba pale ambapo mambo ni magumu, wewe unaweza kufanya yote yakawezekana. Tunakushukuru Mungu kwa sababu utafanya hivyo katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wa msikilizaji, nakupa namba za simu. Namba ya kwanza ni hii ya 0754466632, 0754466632. Hiyo namba iko peke yake, lakini iko namba nyingine ambayo ina vyanzo vitatu, Tigo, Airtel pamoja na Voda. Nayo ni hii namba hiyo inaanza 0754 0754 01 0715 0715 na 0783 0783, na namba yenyewe ni 31 23 72, 31 23 72. Kwa namba hiyo Mungu akubariki kuitumia vizuri kwa kutuuliza swali ambalo unalitaka, na si swali tu peke yake, na inawezekana wakati mwingine unatupa naye ushuhuda wa mambo makuu ambayo Mungu amekutendea. Ni kwa namba hiyo hiyo tunashirikiana na wewe pamoja na kutusifia kipindi kwamba kilikubariki na somo lilikuwa zuri. Ujue pia kwamba kuyaweka haya hewani katika nyanja mbalimbali zina gharama. Tushirikiane na wewe kwa chochote kile Mungu anachokupa. Mungu akubariki sana. Ni mimi mchungaji Mathias Mushi toka Arusha na mke wangu Jesie Mathias. Mungu akubariki, na naomba nikupe kazi moja tu kwamba Mungu aweke mzigo wa pekee ndani yako kuombea kazi hii ili iwezekane. Mungu akubariki. Amen.